Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. If you are working in the Middle East, you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. Debra Nyanchoka. That is my number. Ukitaka kunipata kwa WhatsApp, lazima uanze kusave hiyo namba ukianza na +254 727 846 930. I want to welcome you to the show. Nataka uniambie unanipata ukiwa wapi? Mimi unajua ni mtu wa kusanya, nikisanya sanya tu msheneni naleta hapa hivi. Kuna mshene ya kujenga, kuna mshene ya kubomoa. But I'm not giving up when it comes kwa kushare something that inaweza saidia mtu. I've been listening to a certain case. Mtu alienda kwa wenyewe akaiba pesa na simu. Then ameletelea wale wengine wenye penye alitorokea wameshikwa watu 5. Na mnaweza kushangaa kuwa ameiba simu ya maid mwenzake na sio ya tajiri. Ameiba pesa ya tajiri na simu ya maid mwenzake. Hey, saa zingine wanasikianga, saa zingine nasikianga, yani sioni, naonanga saa zingine watu wengine wanakuanga na kadevo fulani ndani yao, wako na evil spirit. By the way, hizi ni ka spirit kana kuanga ndani ya mtu kana msukuma. The lady has not stayed for long in Saudi Arabia. Alienda akamaliza, akafanya, akamaliza. Hello. Fine. Yes. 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 E, mchele na sukari. Inaitwa ni bishori, lakini ni hii bishori ya Tanzania. Inaitwa bishori moshi ama super. Ni white long rice. Lakini ni same but sasa hii niko na aroma na haina mawe, haina vumbi, ni ile grade 1 yenye imechungwa. Yeah. Yes. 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 Kabisa. Yeah. Kidogo tu. Inaenda Kendu Bay ama Nairobi? Okay, itafika Nairobi, unaichukua Railways ama P Center. Guardian. Yes. Iko huku Tanzania. Huku border tu. Mm. Unanitumia WhatsApp alafu unanitumia majina na namba, na lazima uhakikishe uko na ID kwa sababu huwezi pewa mchele bila ID. Yeah. So you make an order, ni unaweka kwa M-Pesa before delivery. Unaweka kwa M-Pesa hii namba before delivery.
Hapana, inatoka na receipt kwa store. Ikitoka kwa store inatoka na receipt. So gari ikiubeba, in case ikipotea, wanajua walikuwa na receipt ya hiyo price. So inatoka kwa store na receipt. Okay, thank you. Yeah guys, pole sana. Hii ni biashara. Hello. Poa. Ah, hapana. Eh, hapana. Haya, karibu. So guys, msijali, lazima tufanye biashara kidogo tukiongea. So Pamela anasema good evening like mom, uko msiki macho ni red sana. I love your awareness. Big up mama, thank you. Niko sawa, nashukuru Mungu. Ile masaa yenye ninaamuka ndio inakuanga mbaya. But niko okay, thank you for your concern. So niko hapa hivi naongelelea, kuna msichana alikuwa amekaa mwezi, hakuwa amekaa sana Saudi Arabia, but akakemboi. So kukemboi, alienda kwa dalala akamtafutia kazi kwingine, kumtafutia kazi ya nyumba tu tena, akamtafutia kazi kwingine. Sara kwa ambao anasema timu Lebanon mko wapi jamani? Nasikia kuna ndege imekuja ama niko zangu. Timu Lebanon tukisikia ndege tutawaambia. Mimi niko hapa hivi kwa mtandao. I'm just also following up. The moment nasikia nitarusha mdomo. Nikisikia hiyo ndege nitarusha mdomo. Watu wa Lebanon msikoniwe hii wakati. Hii ni wakati mbaya, people are taking advantage. So nikisikia ndege pia mimi nitawaambia. You can share with others also. So huyu msichana alienda akapata Mkenya mwenzake pale walikuwa wanafanya kazi. I think mtu akikuwa mwizi ni spirit. Ni spirit tu ya uwizi. So huyu msichana akaenda akapata ule mwenzake pale wanafanya na yeye kazi. So akakaa hata hajamaliza wiki 3 hapo kwa hiyo nyumba mpya. Akaanza kusema pesa yake imepotea 200 Saudi riyals. Akaambia madamu wa nyumba pesa zake zimepotea. Yeye mwenyewe akasema pesa zangu zimepotea. Na akauliza sasa una suspect nani amechukua? Akasema ni huyu Mkenya mwenzake ndiye amemuibia. Nataka tu muone vile mambo inaendanga. At least nikishare hizi stories najua kuna mtu anapata kitu moja. So ule madamu wa nyumba juu anapenda huyu mfanyikazi wake wa ndani. Unajua kuna wenye wanakuanga na wafanyikazi alafu wanaleta kemboi juu wanaona kazi imemlemea. Saa zingine wanaleta kemboi akuje kukufundisha kazi. So na huyu hata alikuwa ni kemboi jadidi pia hajajua kazi sana. So alikuja pale akakaa wiki 2 akasema pesa yake imepotea. 200 Saudi riyals. So huyu madamu wa nyumba akasema hawataki kuwagonganisha, akamlipa hiyo pesa. Na ujue huyu mwingine pia hajakaa na yeye sana hapa, ako mgeni anashindwa mbona huyu msichana like anataka kuniita mimi ni mwizi. So huyu akanyamaza tu, lakini huyu alikuwa anasema yeye ndiye amemuibia. I think pia huyu Kemboi hakupenda hii nyumba. So ule madamu akamlipa pesa yake, lakini akamwambia utaenda juu we don't need your services anymore. So kenye huyu msichana alifanya, alienda. Unajua watu wanaekanga pesa kwa nyumba, wengi wao wanaekanga pesa kwa nyumba. Akachukua akaenda penye kwa madamu wake, kwa sijui mahali walikuwa wanapanga vitanda, hizo vitanda zao chini kulikuwa na kisanduku hivi ilikuwa na do. Huyo msichana akatoa pesa 10,000 Saudi riyals. Nelly Kiki anasema Pamela Gadambi, hi girl, kumbe hata wewe unafuatilianga Lucky Mum. Wow, nice to meet you here dear. Eh, watu wananifuatilianga hapa, marafiki wanakutananga hapa. And I'm encouraging people, ukiona mtu anafanya kazi Gulf, ako kwa show ya The Lucky Mum, join hands together, form groups, become friends, share experience, mkisaidiana. So huyu demu alichukua hiyo pesa 10,000 Saudi riyals na akachukua na simu moja. Huyu demu mwingine Mkenya alikuwa na simu mbili, akachukua simu ya huyu demu na akachukua pesa ya tajiri. Unajua sijui kwa nini watu wapigange hesabu ya haraka. Hawa bosses ukikuwa kwa nyumba yao huwa simu zako kama ametumia namba huwa anakutrack.
So huyu msichana alitoka na zile pesa akajua amekuwa tajiri. Unajua, kwa hivyo hajakaa Saudi Arabia hata miezi 3. Yeye ni kama alikuwa anasikia tu unaweza enda kuiba mara moja na kuomoka. Yeye aliomoka na hizo 10,000 Saudi riyals. Sasa hajaenda kwa dalala wake mwenye alimtafutia kazi, juu unaona tayari ameharibu. So saa zingine pia madalala hawapendi, anakupeleka kazi na unatoka. So alienda kwa mtu mwingine mwenye alimpata kwa dalala mwingine, sasa mwenye alimpata online. Akaenda na hizo pesa za boss na ile simu ya yule msichana. So tajiri wake kukuja pale kwenda kuangalia, wakapata hakuna pesa na yule msichana ameshaenda. So hata huyu mgeni sasa walianza kushuku huyu mgeni juu hata kuna ule mwingine alicomplain ati pesa yake ilipotea, wakamlipa. So wakafikiria maybe huyu msichana ndiye amechukua. Huyu msichana akamwambia hata mimi simu yangu sina. Huyo msichana alitoka akatoka mpaka na simu yangu. Wacha waanze kumtrack. Wakamtrack, akaenda na polisi, ule Waititu akaenda na polisi wakamshika. Pale alitorokea kwa dalala mgeni. Unajua hao wengine wageni, unajua kuna dalala anaweka watu kwa nyumba yake na hawajui. Hii information inaenda kusaidia pia wale madalala wenye wanaweka watu, mtu ametoroka amekukimbilia, umjui ni ametoka wapi, hujui ni kitu gani amefanya. Wasichana wenye walikuwa kwa hiyo nyumba, 5 of them na huyu mwizi walishikwa wote. Vile walikuwa, hakuna kitu unabeba, hakuna kitu unabeba. Nelly Kiki anasema hi mama, I love. Mama Kiboys anasema haki simu ni kitu ya kuiba wa mama, mbona tunaogopa kufikiria? Imagine ni simu ya Mkenya mwenzake. By the way, nilidhani alifinyilia huyu. Huyu ni mtu alienda kuomoka na siku. Yeye ameshafika Saudi Arabia, ametengeneza 10,000 Saudi riyals. Hizo ni pesa mingi sana ya Kenya. Na amechukua simu. So sijui anaenda wapi. I think hiyo ni hivyo ni ka spirit ka wizi kako kwa ndani yake. Ule Waititu alienda, wale wasichana walichukuliwa wote mpaka yule dalala. As we speak right now, wako kwa jela. Watu wanasema like mama, hizo vitu wewe unapatanga wapi? Sasa huyu msichana wa kuibiwa simu, huyu Mkenya mwenye aliibiwa simu yake, alirudishiwa hadi kwa nyumba na akaambiwa all the information. Okay. Najua wale wenye nimeshawajibu sasa hiyo question yenye mtasema ulitoa hiyo maneno wapi? Sasa ule msichana Mkenya alikuja sasa akaambiwa na Waiguru wake na wakamrudishia simu yake, na wale wasichana wengine watakuwa deported, lakini yule atahukumiwa because kuna evidence. Hata hakuwa amefanyia hiyo pesa kitu yoyote. Miriam Kesho anasema hello Mom Debra, hello. Emeldo Kenyura anasema sasa ni aje mtu anaiba simu ya mwenyewe yenye ajui hata password. Saa hiyo simu watu hawaogopi haki. Wakenya sisi ndio tunajiua kwa Waarabu, kisha tunasema Waarabu wamemaliza wasichana wetu. Hapo kuna point. Mtu kama mimi utaniibia tu simu zangu zote, mimi wasiwekangi password, utachukua tu uende nayo tu, rahisi tu. Na maybe walikuwa wamekaa kana, kuna mwizi ni mwizi. Mwizi ni mwizi, unaweza weka password ngumu, si walikuwa wanakaa na yeye kwa room moja huyu msichana na ni Mkenya mwenzake. Na hata vile huyo tajiri alikuwa anamuuliza huko polisi kwa nini alikuwa anadanganya last time ati ameibiwa pesa yake na yeye ndio mwizi. Hapo hasemi, amenyamaza. Anita Kante anasema hello dear, I love your updates, watching you from Nairobi. God bless you. Thank you so much. So nataka kuambia watu wangu hivi. Unaweza kuwa na Mkenya mwenzako kwa nyumba na maybe kumbe hakutakii mazuri. Ikiwa mmekutana Wakenya wawili kwa nyumba, nyinyi fanyeni kazi like mmeenda kufanya kazi. Kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi kukuonea vizuri, anakuja aone penye unafanya kazi, anaona unakaa vizuri. Kuna watu wengine pia wako na spirit tu ya kuwapush wafanye evil things yenye inaweza kukuangamiza hata we mwenyewe. You need to learn to keep distance from people, anybody mwenye hata umjue usimjue, concentrate on your work. Dalala wenye wanaweka wasichana, huyu aliletea, unaona huyu ameletea hao wengine shida wote, amewaletea shida wote, wameshikwa. Na unajua ukishikwa unaenda nyumbani vile huko, au haupewi nafasi ya kurudi nyuma.
Hata kama ulikuwa na vitu zako, maybe ulikuwa unapanga maybe utume na cargo, hakuna kitu unabeba hata moja. Aliletea watu wangapi shida? Watano. Na yeye ni wa sita. Na hapo ndiye alikuwa mgeni, alikuwa amekubaliwa kwa sababu ile pesa yenye aliiba kwa mzee ndiye alikuwa anaenda kulipia ile 4000 ya kukemboisha. So yeye alikuwa na pesa tayari ya 4000 ya kukemboisha na tayari alikuwa anabaki na 6000 Saudi riyals. Kuna vitu zenye unaweza kufanya zikuletee shida. Kama umewahi ongea na tajiri wako, jua simu yako wametrack. That is why most of the time mtu akitoroka unapata wanaenda wanaharibu hiyo simu, haionyeshi location, unapotea kabisa. Sasa ona ameleta watu shida. Mimi ni kitu naiba kwa Mwarabu ni Laban, Pepsi, maziwa tu, pati vitu zingine. Salamu, salamu alaikum. Na hata hiyo Laban niliambia watu wasiseme ni kuiba wanaiba. Hiyo Laban unatoa kwa sababu you are part of the family. Laban unatoa. Ukiona maziwa imejaa kwa kibuyu kwa nyumba yenu, unaweka kidogo kwa kikombe ukunywe, umeiba. Na unafanya kazi. And you are there. Kwani ulirukia kwa dirisha? Wewe ni mwenyewe, wewe ni mwenyeji. Watu waogope, wasiogope kukunywa maziwa. Kunywa maziwa upate nguvu, uchape kazi. Hi Debbie, we love you and the updates. They are watching from Nairobi home. Aloe Vera Jackie, thank you. Miriam kesho anasema watu hawaheshimu 10 commandments yake. Sasa 10 commandments, do not steal. But sasa lakini I think huyo msichana ako na kasoro. Na nakwambia, wacha nikwambie, ukiiba Gulf na kuna evidence. Kuna story inaitwa kuozea kwa jela. Hakuna jela mbaya kama hizi jela za Gulf. Ukianza na Iraq. Iraq ukipelekwa jela wewe kuisha. Hata ukikataa kufanya kazi hivi na upelekwe jela wewe kuisha. Hakuna mtu anakusikiza, unaachwa hapo ukiozea huko. Saudi Arabia sheria ni ile msumeno inakata mara moja. Kuna watu saizi Lebanon wamekaa kwa jela miaka, miezi. Hizi Gulf countries hawananga huruma ukishikwa na evidence. Ninajua wale wasichana huko ndani wanajuta. Lakini kwa sababu gani? Watu hawajui unachukua nani, unachukua nani. Wale watu wenye wale madalala wana host watu. Unaweza leta mtu mwenye ameharibu kitu kwa tajiri, kiwarambe nyinyi wote. Ile nyumba ilibaki kama haina mtu. Zile vitu zao walikuwa wamefanya kama ni mashopping, kila kitu. Kila kitu ilibaki huko. Walienda vile walikuwa. Adelaide anasema kuiba nayo hapana, changamka na food, hiyo story ishe. Kula ushibe. Huna story ya kusema kuiba. Watu wasianze kusema ati unaiba Laban. Ile kitu unatoanga. Mimi nawaambianga kama hujapewa kitu uridhike, jifanye like watu walisahau, chukua hiyo kitu kula. Kama ni mingi kula. Kama unasema unaangalia kamera, simama karibu na kamera, chukua ile maziwa kunywa kamera ikikuangalia. Kama ni chakula yenye imewekwa hapo kwa sahani na hakuna nini hawajakupatia, assume walisahau kukupatia wewe, pakua chakula kula. Wacha kujinyima ukisema unaiba. Hiyo mambo ya kusema una practice kuiba na bado uko kwa hiyo nyumba, hakuna, huwezi iba chakula nyumbani. Kama uko kwa nyumba ya Mwarabu, you are part of the family, wewe kula. Kama ni matunda, grapes ukiosha kwa tap, wewe kula tu. Rusha rusha moja moja ukiendelea kuosha zingine. Upate nguvu ya kufanya kazi. Hakuna mtu atakuja kukuletea fruit. Hakuna tajiri atakuletea fruit akwambie shika fruit. Fruit ni kukatakata, ukikatakata unarusha zingine kwa mdomo, zingine ukiweka kwa sahani. Hivyo tu. Lakini mambo ya kukua na mkono mrefu, chukua shanga ya madamu, kuchukua pesa, like huyo amefanya vibaya na tena alikuwa analetea ule mwenzake shida. Unajua alianza, hiyo ilikuwa ni dalili tangu aseme ile pesa yake 200 imepotea, alitaka kuweka picha mbaya kwa huyu msichana mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba. Like huyu msichana ni mwizi. Na wale wakaamua wakampea pesa. So it's like alikuwa anasema pesa yake imepotea juu alikuwa ameona au watu wanaekanga pesa kwa nyumba. Mimi labda na maziwa, matunda nachukua na kula juu ninajua zitaharibikia hapo. Huyu ni Jennifer Wambui, wewe uko na bahati. Kuna wengine wanaonanga matunda view sasa. Lilian ambaye anasema hello Mama Debra, how are you? So watu wajichunge sana.
Wale wa kuhost watu, angalia una host nani, ulimpata wapi? Because ninajua kila mtu akitoka Kenya hakuna mtu anajua mwingine. Watu wengine wanaweka watu wengine kwa shida. Let's be careful. Hata Mkenya mwenzako akikuja kufanya, tunasema tupendane, lakini ukiona tayari kuna mashida shida, weka some limits, create some boundaries. Ufanye we ulienda peke yako, unajua shida ilikupeleka. Huyu mwenzako pia alienda kivyake, anajua shida ilimpeleka. Heshima itembee, hata kama nyinyi ni Wakenya, heshima itembee na muishi kwa amani. Usione mwenzako unataka kumhangaisha ya nini. Sasa alikuwa anachukua simu ya yeye amefika hajakaa sana, imagine. Sasa hizi hajamaliza miezi 3 tayari, lakini ameomoka na pesa, ameingia kwa jela, amejaribu maisha ya kukemboi, yani amekuwa ako tu, amejaribu vitu vingi mara moja na hajakaa sana Saudi Arabia. Hiyo ni spirit mbaya, inafaa kukemewa. Nyakweroza anasema ukweli kabisa, matunda unakatakata ukirushwa kwa mdomo, wengine hawawezi kukupea fruits. Hakuna mtu, sio wengi wanapewa fruits, ni kukatakata na kurusha. I just want to remind also my fans, the Lucky Mum family. Nimekuwa hapa, I'm just trying to make my page ikuwe na blue page, at least tukomeshe our scammers. There are scammers who are hapa hivi wanajifanya Lucky Mum, wamefungua fake pages, wanasema wako na kazi Dubai, wako na kazi Qatar, wanakemboisha watu, they are charging money. There is a man called Daniel Kovu. Daniel Kovu yeye ni mwenye anasema anapeana kazi. It is not me. Mimi sipeani watu kazi. Usiingie kwa mtego ya mtu yeyote akikwambia yeye ni Lucky Mum ako na kazi. Mimi sina kazi. Ile kitu nafanya ni kupeana information, mafundisho, ku create awareness, kusaidia wale watu wenye wako kwa shida na kuuza mchele. That is the only thing I do. So usiingie kwa mtego wa mtu akikuja kukukon. Pia ninawekanga prices zangu za mchele hapa. Mtu anakuja anachukua hiyo post, anasema mchele ninauza 5 kg, ninauza 1K. Anachukua hiyo post yangu tu, anawaambia hivyo ndio ninauza, alafu anakuomba pesa ya mchele, anakuomba pesa ya sukari. Yesterday my fan was conned 12,000 Kenyan money. Imagine pesa yenye mtu umewakia Kenya ilienda kwa jamaa anaitwa Newton Kengere. Newton Kengere ni jamaa mwingine pia anakuja anasema, oh, tunauza mchele na Debra, hiyo namba ya 030 tulikuwa tunatumia kitambo, siku hizi haifanyi. Hapana, niko na namba moja na ni namba ya 0727846930, Debra Nyanchoka. Ukiona ukitaka kuongea na mimi ama unataka anything kutoka kwangu, hakikisha umeongea na mimi. Mimi sina PA, naweza sema oh, ongea na PA wangu. Hapana, unaongea na mimi. If you want to make order, ukidoubt kama ni mimi, you can request for a video call, unione ndio ufanye biashara na mimi. Usiwahi tuma pesa kwa mtu mwenye hujamuona ana claim kukuwa Lucky Mum. I don't work with anybody. Nyinyi mumeona, nyinyi wenyewe, you are my family, you have been seeing me the way I've been struggling all through na hii page yangu niking'ang'ana. So I'm wondering why people wanapata kazi rahisi. Like now, Lucky Mum nikuje niuzie watu wangu and then ukuje uwakon. It is not good. Lina Chepto anasema I love you so much mommy. Thank you. I love you too. The last warning I'm sending, I'm just sending a warning to kwa wale watu wenye wako na mkono mrefu. Ukikuwa na mkono mrefu Gulf, unaweza kuozea kwa jela. Familia yako ndio itakuwa inahangaika. Tupunguze kupatia wazazi wetu stress, tupunguze kupatia familia zetu pressure. Ninajua mtu akiwa Kenya akisikia mtoto wake yuko jela Saudi Arabia huwa inauma sana. Nafla Juma anasema mimi nashindwa na Wakenya wenzangu huko Gulf, Wakenya ndio hawapendani kabisa, na mimi nadhani kuwa inafaa ukienda kwa nyumba upate Mkenya mwenzako, inafaa ukuwe na furaha, maana mtakuwa kama sisters kabisa.
And that is how it's supposed to be. Leslie anasema, "Hi Mama Deborah, hearing from Saudi Arabia. Thank you for the good work you're doing. I be blessed a lot." Thank you. Metro na Muma anasema blue purge ndio solution. Yeah, that is what I'm working on. Nitaipata tu. Nitaipata tu, but I'm just praying that to whenever you see somebody somewhere asking for money, like anakuja kwa inbox yako, because nimeona hao scammers wanakuja kwa comment section, like akiona kama ni Metro amecomment, anakuja kwa inbox yako, anaanza kuuliza, "Eh, unataka mchele? Unataka kazi? Uko na shida?" I don't come to inbox kwa sababu niko busy kabisa na grupu yangu ni kubwa, so siwezi enda kwa inbox ya kila mtu nikimuuliza unafanya aje, uko na shida gani. Ukiona mtu akuja kwa inbox yako, that is a con person. Ukiona mtu amekutumia request na like mom friend request, huyo ni mkora. Situmiangi watu friend request.